Magnet Youth Sports Academy au organization ilianza mwaka 2014 tukiwa na kituo kimoja tu ambacho kilikuwa kiko Mbezi. Na ndoto hii ilianza kutoka kwa mwenyekiti ambaye bado ni mimi mwenyewe, kwamba nilikuwa na mtoto wangu ambaye alikuwa anapenda kucheza football, lakini nilikuwa najaribu kutafuta sehemu ambayo ningeweza kumpeleka, ambayo angeweza kwenda kutrain vizuri, sehemu ambayo nilikuwa naamini kwamba ingeweza kumpa future nzuri. Kwa hiyo nilijaribu kuzunguka Dar es Salaam wakati huo mwaka 2014, lakini sikuweza kuona sehemu ambayo ni inaweza ikakizi katika hivyo vigezo ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Kwa baadaye nikiwa na wenzangu tuliweza kukaa tukasema kama kuna tatizo kama hili kwenye jamii, kwa nini tusiwe part ya solution? Kwa hiyo ndo ndoto ya Magnet ilipoanza. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka 2014. Wakati huo tunaanza, kwa bahati mbaya kulikuwa hakuna program kama hii ambayo tunaifanya. Kulikuwa kuna kituo kimoja ambacho nakumbuka kilikuwa kiko IST, ambacho kwa bahati mbaya sana kiliweza hakikusurvive kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulipoanza tu walikuja baada ya muda kidogo wakafunga, na haikuwa nzuri pia kwa sababu bado Watanzania wengi sana walikuwa wanahitaji. Lakini tunachoshukuru mpaka sasa hivi ni kwamba kumekuwa kuna program nyingi ambazo zinaendelea na ambazo zinaweza kutoa nafasi nyingi zaidi kwa vijana. Kama tunavyojua kwamba msingi wa michezo inabidi uweze kujengwa kutoka kwa watoto wadogo. Lakini tunapofanya program kama hizi, manufaa yake hayaishii tu kwenye michezo, kwa sababu yanaenda mbali zaidi kwenye upande wa elimu, kwenye upande pia wa kujenga vijana bora ambao wataweza kulijenga taifa letu. Na ndio maana tunakuwa tuna program mbalimbali ukiachia mambo ya michezo. So mafanikio yote ambayo tunayaona mpaka leo hii, pia tunashukuru sana wafanyakazi wenzetu wa Magnet, kuanzia upande wa technical na upande pia wa administration ambao tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega. Baadhi ya mambo muhimu sana katika miaka 10 ambayo tumeweza kufanikiwa mpaka leo hii tunapokaa hapa na kuongea ni kwamba tumeweza kuwa na vituo 10 kutoka kile kimoja ambacho tulikuwa tumeanza. Vituo 8 vikiwa Dar es Salaam na vituo viwili vikiwa jijini Arusha. Lakini pia tumeweza kuanzisha ligi yetu wenyewe ambayo tunasema ni Magnet Super League, ambayo kutokana na kwamba tuna vituo 8 inaweza kutoa nafasi kwa watoto wetu ndani ya Magnet kuweza kushiriki katika hizi ligi. Na huwa tunakuwa tuna mashindano kuanzia umri wa chini ya miaka 7, chini ya miaka 9, chini ya miaka 11, chini ya miaka 13 na chini ya miaka 15 mpaka chini ya miaka 17. Lakini pia ni kwamba tumeweza kufanikiwa kujenga ushirikiano na Celta Vigo Academy ambayo inatoka nchini Spain, na ndio maana hata leo hii tunavyokaa na mwenzetu wa La Liga tunaweza tukaongea lugha moja kwa sababu tumeweza kupata hiyo connection ya Celta Vigo ambayo tunashirikiana nao sana. Na katika ushirikiano wetu wa Celta Vigo mpaka sasa hivi tumeweza kupata nafasi za watoto 20 kutoka Tanzania ambao wameweza kwenda Celta Vigo kwa ajili ya kwenda kutrain kwenye academy yao. Na tunavyoongea mpaka sasa hivi kuna wachezaji 4 ambao bado wapo huko, ambao wawili wako kwa ajili ya long term plan na wengine wako kwa ajili ya short term plan. Lakini pia tumeweza kuestablish mafunzo ya mtandaoni, tunasema online coaching sessions kati ya Celta Vigo na Magnet. Lakini pia katika upande mwingine ambao tumeweza kufanya, tumeweza kuweka mkazo mkubwa sana kwenye upande wa elimu au tunasema mambo ya soft skill educational. Ndio maana tuna partner wetu mmoja ambaye ni Amazing You, lakini pia tuna partner wetu mwingine ambaye yuko Marekani anahusika na mambo ya afya ambao anaitwa QHSC. Lakini pia tumeweza kutoa imani kwa vijana, kwa sababu kama Magnet tunaposimama sisi tulikuja kuaddress ile sehemu ya vijana kwamba unakuta kwamba kwa tunaweza tukasema ni stereotype. Coaches wengi sana wa Tanzania wamekuwa wana focus sana kwa wachezaji ambao tayari wako tayari au matured players. Na ndio maana kwenye ligi unaweza kukuta wachezaji miaka 10, 15 bado unasikia ni majina yale yale. Lakini sisi tulichokifanya ni kwamba tukasema tunapokuja tunataka tutoe hiyo platform, kwa sababu wenzetu especially hata ukiangalia za West Africa au Europe unakuta mchezaji tayari ana miaka 18, 19, profile yake ukiangalia mashindano aliyoshiriki na achievement alizozipata ukija kufananisha na kwetu imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tumeweza kwenye msimu uliopita mwaka 22-23 tulifanya partnership na Africa Lyon ambapo tuliweza kutoa wachezaji 23 kutoka kwenye academy yetu kwenda kushiriki kwenye First League. Lakini pia technical bench yote iliweza kutoka Magnet na tulimaliza ule msimu tukiwa wa kwanza katika hiyo group stage tuliyokuwa nayo kwa kutumia vijana. Lakini pia kwa mwaka huu ambao unaendelea mwaka 2023-24 tukishirikiana na wawekezaji wengine wawili, Magnet Youth Academy imeweza kununua timu ambayo iko kwenye First League. Kwa kuna timu ambayo inaitwa Malimao ambayo tutabadilisha jina kuweza kuja kuitwa Magnet Football Club. Lakini hiyo timu ni kwamba mpaka sasa hivi tunaelekea kwenda kwenye top 8, na kama tunasema vision yetu bado ni kudili na vijana. Kwa hiyo tuko na vijana wengi kwenye hiyo timu Naweza nikasema average age ambayo tuko nayo ni between miaka 19 mpaka 20. Na coaches mbalimbali ambao tuko nao ni wote ambao wametoka kwenye youth, wanaielewa youth, na mmoja wao akiwa yuko hapa pia. Lakini pia tumeweza kushiriki mashindano mbalimbali, mfano Gothia Cup, Norway Cup, lakini pia tumeweza kushiriki Mad Cup ambayo inafanyika Spain. Pia namshukuru Bwana Yog kutoka La Liga aliweza kutuintroduce kwenye Mad Cup na tumeanza kufanya. Tulifanya mwaka jana, tulipeleka timu 4 na mwaka huu pia tunapeleka. Na tunapoenda kwenye haya mashindano sio kwamba tunaenda tu kama watalii, kwa sababu mara mbili tumeweza kumaliza kama washindi wa tatu, third overall winner kwenye Gothia Cup kwa umri wa miaka 11, lakini pia kwa umri wa miaka 14. Sasa ukiangalia idadi ya timu mfano kwenye Gothia Cup zinazokuwepo na achievement tulizozipata, kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Wachezaji wetu walirudi na medals, pia tuliweza kupata trophy. Lakini kwenye Mad Cup mwaka jana tuliweza kuingia kwenye nusu finali. Lakini pia tumekuwa mara nyingi tukimaliza group stage kwenye haya mashindano ya kimataifa, labda tukiwa washindi wa kwanza au wa pili na kwenda kwenye playoff. Kwa hiyo ni kwamba tumejitahidi sana kuweza kuwapa exposure wachezaji kutoka Magnet, kuweza kuona wachezaji wenzao kule wanashiriki kiasi gani na wako kwenye level gani, na kwamba hata coaches wetu wakirudi nyumbani waweze kuweka mkazo katika sehemu gani. Pamoja na hayo mafanikio, lakini pia kwenye majukumu yetu ya kimataifa, ya kitaifa, kwamba tumeweza kuwa na wachezaji kwanza watano mwaka ambao ulikuwa ni mwaka 2020 ambao walienda kwenye national team ya under 17. Lakini pia tulikuwa tuna wachezaji wawili ambao walienda kwenye national team ya under 20, na mwaka jana katika under 20, under 18 tulikuwa tuna wachezaji watatu kutoka Magnet. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafanya hii kazi kubwa ndani ya Magnet au kwenye community tunaoiserve, lakini pia unaona kwamba ni kiasi gani wachezaji wetu wanaweza kupata majukumu ya kimataifa pia. Lakini pia tuliweza kupata wachezaji wawili ambao walisainiwa kwenda kwenye championship, no, kwenda kwenye Premier League, lakini pia wachezaji wawili wengine waliweza kwenda kwenye championship. Kwa mashindano ya ndani, Magnet imekuwa ikishiriki TFF Under 17 League, tumefanya mara tatu, na ndio maana tunasema unaona ile progression kwamba unaona saizi tuna wachezaji ambao wako kwenye first league, lakini ni wachezaji ambao walianza kushiriki mashindano ya Under 17 TFF miaka mitatu iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo tunaamini hakuna shortcut kwenye football, na najua kuna wakati kunakuwa kuna pressure kubwa sana kuanzia waandishi wa habari, wazazi, kwamba hebu tunataka kujua mmefanikiwa kiasi gani. Mtu anataka kuona labda wachezaji wameenda kucheza Ulaya ligi kubwa, wamefanya hivi, lakini sisi tunaamini katika process. Kwa hiyo hivi tunavyoenda tunaona kabisa kuna progression kubwa sana, lakini tumekuwa tuna wachezaji mbalimbali ambao wameweza kwenda Europe mpaka sasa hivi tunavyoongea. Nimetoa mfano kwenye Celta Vigo, lakini tuna wachezaji wako Marekani, kuna mchezaji wa kike ambaye alipata scholarship yuko UK. Kwa hiyo kwa kweli tumejaribu sana katika huo upande. Tumeweza kushiriki mashindano kama ya Chipukeezy Cup na tumeweza kuwa washindi wa kwanza wa under 13, lakini pia tulikuwa washindi wa pili kwenye mashindano ya under 15.